Naam, mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, kuna jambo ambalo unaweza usilijue pia, na leo ningependa kukujuza ni kwamba unywaji wa kahawa unaweza kuepusha vifo vya mapema. Sasa hii ni uchunguzi ambao umefanyika kwamba ukinywa kahawa basi inaweza kukuepusha kufa ukiwa kijana. Wanasema kwamba uchunguzi mpya ambao umeweza kufanyika kwamba unaeleza kwamba ukinywa kimiminika hiki basi inaweza kupunguza asilimia 31 ya mtu kufariki akiwa na umri mdogo. Sasa uchunguzi ambao umefanyika wa Ui Caffeine inaeleza kwamba caffeine yenyewe iko na Britons karibia 171,000 ambayo inapatikana katika vikombe viwili vya kahawa ambavyo mtu ataweza kunywa kwa siku, na inasemekana kwamba kwa asilimia 16 mpaka 21 inaweza ikamsababisha mtu asife mapema. Sasa kwamba wanasema kwamba somo hili ambalo limeweza kuchapishwa katika jarada la Annals of Internal Medicine ambayo limeweza kueleza kwamba unywaji wa kahawa ni mzuri sana, na kwamba mtu akajitahidi basi akanywa vikombe vitatu au viwili au nusu kikombe cha kahawa kwa siku, basi anaweza akapunguza madhara yeye kufa akiwa mdogo. Tofauti na kufa akiwa mdogo, basi anaweza akaepusha madhara ya kuweza kupata kansa au pia magonjwa ya moyo. Japokuwa kwa watu wenye pressure pia hawashauriwi kunywa kahawa, lakini hii inakuepusha kupata magonjwa ya moyo na pia kansa. Sasa huyu daktari anaitwa Dr. Christina Wee, ambaye huyu ni msaidizi mwandishi katika jarada hili, ameweza kusema kwamba unywaji wa hii kahawa basi inaweza ikapunguza madhara ya vifo. Amezungumza na kusema kwamba kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kunywaji wa kahawa wenye sukari kidogo basi unaweza usiwe na madhara, kwamba unaweza kumsaidia mtu sasa kuweza kupunguza madhara ya kufa akiwa na umri mdogo. Basi endelea kuwa nasi pia, usinywe lakini kama una pressure, lakini unaweza ukanywa kama ukiwa hauna magonjwa yoyote na itakuepusha na mambo mengi. Basi endelea kuwa nasi kwa habari za kila wakati. Ni mimi Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.